Tunakujua wewe ni Reverend mwenyewe. Haya, shirikisho la soka duniani FIFA kushirikiana na shirikisho la soka nchini Kenya FKF wameandaa shughuli ya mafunzo kwa wachezaji na kuhakikisha kwamba wanajitunza kutokana na majeraha, wanaelewa majeraha wanayopata na kabla ya kupata matibabu waelewe ni matibabu ya aina gani ili kujisaidia katika siku zijazo, wasije wakapatwa na shida baadaye baada ya kutibu jeraha lake visivyo. Hii hapa taarifa tulikuandalia kuhusu mafunzo ya wachezaji kuhusu majeraha.
This time niliamua kukuja juu nataka ku advance from zile nini tulifunzwa. Okay, nimeweza kuziapply na naona zina work na zinasaidia. So saa hii nimerudi ndo ni advance nijue more juu kwa hii nini industry ya football kuna vitu mingi ziutokea, injury inaweza tokea ile yenye utarajii, so bila knowledge huwezi handle na inaweza kuwa severe. So saa hii at least nitaweza ku on a wider way nitajua na pia niweze ku open mind yangu pia, yeah.
As women, we have many challenges compared to men. So, and for a long time, we've been kind of segregated or something. More attention has been on the male. But now we are happy the focus is shifting to women also trying to bring us up on board to make it an international thing, equal, kind of.
Whenever you do a good assessment, you will come up with a working diagnosis or hypothesis that will enable now that player to be treated well and go back to the field of play. But if you don't treat these players according to how we assess them, it will make now these players go back and start some other small business that will engage them in subscriptive environment that cannot make them earn their living.
Haya basi, kwa kituo hicho cha taarifa hiyo tunapumua kidogo.